Wamehitimu, wanaohitimu masomo ya sekondari, wanafunzi hawa wameandaliwa vizuri. Tumejipima katika mitihani mbalimbali, moko, mtihani wa kanda, mtihani wa wilaya na mtihani wa takaso ambao bado haujasahihishwa. Lakini yale ambayo yamesahihishwa, tunategemea kabisa watoto hawa katika maandalizi yao watafanya vizuri sana, watapata division 1 na division 2 basi. Na hapa bado mitihani haijaisha. Wanajua kwamba tunapomaliza graduation leo, wazazi wanaondoka na graduation na sisi tunabaki na mitihani kwa ajili ya maandalizi ya NECTA ili tufikie lengo la kupata division 1 na 2.
Ndugu mgeni rasmi, nipende kusema kwamba shule yetu ina utaratibu wa kutoa mitihani mbalimbali, ambayo hii mitihani tunayoifanya kwa mara nyingi ndiyo inayotupelekea kuwa na matokeo mazuri ambayo mkuu wangu wa shule ameweza kuyasema kuanzia miaka iliyopita hadi mwaka jana. Katika mitihani hiyo tuna utaratibu wa kufanya open examinations, mid-terms, terminal examinations, weekly tests, takaso examination, monthly joint examinations. Lakini pamoja na hayo tunakuwa na oral examinations. Kuna mitihani ya individual ambayo mwanafunzi kama mwanafunzi anaomba kwamba nitungiwe mitihani nifanye. Tunakuwa na practicals, lakini tunakuwa pia na individual assignments. Kutokana na mitihani hii ambayo tunaifanya, tunawapima watoto kadri ya mtihani na mtihani, ambapo tunakuwa na wakati wa kuweza kufanya analysis, kuangalia ni nani amefeli wapi, tufanye nini kuweza kumsogeza mahali panapostahili.
Bado kuna mitihani ambayo iko mbele yenu. Bado kuna mitihani ambayo iko mbele yenu. Ingawa tunasherehekea leo, lakini tuna mitihani ambayo iko mbele yenu. Kwa hiyo tunawasihi watoto wetu muendelee kutuheshimisha kwa kufanya vizuri mitihani iliyo mbele yenu na kuweza kufaulu vizuri, si ndio? Hapa wazazi wote hapa tumekuja tunasherehekea leo, lakini tumejawa na matumaini juu yenu kwamba mtatuheshimisha pale matokeo yatakapotoka, si ndio? Nimesema kwamba tunawapenda kwa sababu wazazi wenu tunajitahidi na tumejitahidi kuhakikisha kwamba mnapata elimu nzuri na katika shule nzuri hii ya St. Catherine.
Rai yangu kwenu, na niseme na wazazi pia, watoto wetu siku hizi hawapendi kwenda kidato cha tano. Hata mimi mwenyewe kwa watoto wangu nimekutana na jambo hilo. Sijui nyinyi wenzangu mmeanza kusikia lini kwa hawa, lakini kama mtawasikiliza, hiyo chenga yao ya kuogopa kwenda form 5, hata kama wamepata marks nzuri, wamepata division nzuri, ni uongo na kutafuta njia ya mkato kwenda kwenye freedom. Wanatafuta njia ya mkato kwenda kwenye freedom. Eti akienda form 5 anakutana na sister yule yule, walimu wale wale, uniform ile ile, uhuru haupo. Wakati ni miaka mingapi? Miwili. Kwa hiyo anakuja anakudanganya, unajua mama, baba, hiyo njia ya kwenda form 5 is easy to fail. Wewe umepata 1 is easy, how is it going to be easy to fail? Unatafuta njia ya mkato ya kwenda kuwa na uhuru wa kuvaa suruali na vimini. Yaani wale wa chekechea wana maana zaidi, wala kwanza wana maana zaidi, wala pili wana maana zaidi, mpaka afike la saba. Hawa hapa ni dangerous, hawa ni vulnerable, hapa wako njia panda. Kuna mijitu hapa mzee inawatamani hawa kuliko wake zao. Kwa hiyo ina vivutio vingi, vivutio vingi kweli kweli. Lakini sasa ukianza kudanganya, jitu lizima linadanganya mtoto wa mtu, lazima atadanganyika. Atakwambia atakupa maisha mazuri, atafanya nini na nini, atakufanyia hiki, wewe unaanza njia panda. Sasa niingie huku au niendelee na form 5? Na wengi wanaishia hapo. Kwa hiyo wazazi, nitaka niseme nini? Kwenye likizo hii wakimaliza hapa hao jamaa, maana wanapiga wale hao wote. Hebu muwe strict. Usiwape huo uhuru ambao hauhitaji.